Haya, tuangalie nini ambacho kimechapishwa leo kwenye magazeti ya tarehe 20 mwezi Mei 2024. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa, maumivu mapya yanakuja, gharama ya kusafirisha kontena moja za paa kwa shilingi milioni 17, bei za bidhaa za paa zaidi, wafanyabiashara, kampuni za usafirishaji zatoa tahadhari. Kisa ni uharamia baharini. Unajua wakati mwingine uharamia baharini unafanya
Gharama zinaongezeka kwa sababu riski wanasema ni kubwa sana.
gharama zinaongezeka. Riski ni kubwa sana.
Kwa hiyo ili walinde mzigo wako ufike salama, basi lazima gharama ziongezeke.
Sasa hii taarifa ipo katika ukurasa wa 4, katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na hii ni taarifa kubwa, ni taarifa muhimu sana hasa kwa wafanya biashara ambao wanajishughulisha na shughuli za kusafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuleta hapa nchini. Wakati ukiwa na malalamiko ya kupanda kwa bei za bidhaa za chakula kutokana na kupaa kwa mafuta ya diesel na petroli, huenda kiasi hicho kikaongezeka zaidi baada ya ongezeko kubwa la gharama za usafirishaji wa mizigo kwa meli. Sababu ya ongezeko hilo inaelezwa kuwa ni ukosefu wa usalama katika safari za meli zinazotoka Ulaya na Asia. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya kampuni zinazosafirisha mizigo kutoka nchi za mabara hayo zimetoa matangazo ya kuwataka waagizaji kujiandaa na ongezeko la bei ambalo kwa vyovyote maumivu yake yataishia kwa walaji wa mwisho.
Hakika. Na ndio ilivyo.
Sasa nimesema hii ni taarifa muhimu, inagusa kila mtu kwa sababu mlaji wa mwisho ndio anabidi sasa alipe hizi gharama. Kwa sababu hawa wafanyabiashara wanahitaji kupata faida, na inachoonekana ni kwamba uharamia baharini umeongezeka.
Ni kweli. Lakini ukiagiza mzigo ukaja kwa gharama kubwa, lazima utauza kwa gharama kwa bei kubwa.
Sasa lazima utapandisha bei. Sasa mwisho wa siku ni kwamba kwa sababu bado bidhaa nyingi tunazotumia zinaagizwa kutoka nje. Na zinaagizwa wapi? Asia na Ulaya. Unavyozungumzia sijui Dubai, unazungumzia China, kote huko ni Asia.
China,
Unazungumzia sijui Uingereza na Turuki, kote huko ni Ulaya.
Uturuki,
Kwa hiyo kwa namna yoyote vile hakuna namna ya kukwepa hili jambo. Okay, utasema uagize wapi sasa?
hakika.
Ukiagiza huku Amerika ni mbali zaidi.
Na maana ya taarifa ni kutoa tahadhari kwamba tujiandae, walaji tujiandae kwamba gharama zitaongezeka.
Kabisa. Kabisa. Sasa Sumaye ametaka mabosi wa benki wapewe muda na njoo kesho tozo sababu bodaboda kukacha leseni. Njoo kesho na tozo. Yaani kuna ile njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho.
Anasema leseni ya nini?
Njoo kesho.
Wakati mimi najua kuendesha, naingia tu barabarani huko.
Alafu kuna tozo zile. Ndio vitu ambavyo vinafanya bodaboda wengi yeye anajifunza leo asubuhi, jioni yuko barabarani.
Hamna shida.
Anapepea tu.
Tena wanavaaga vindala vyao fulani, good luck ukiwakuta. Nasema kwa kweli huyu ana leseni.
Unajua ninacheka kama mazuri, lakini ni changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana.
Basi hapo hata basi
Na nafikiri na hili lishawahi kuelezwa. Hata kuna mbunge mmoja akawa anasema hata zile gharama za mtu kupata leseni. Kwa mfano tungesema tu bodaboda kupata leseni labda 30,000. Yaani tunaweka mazingira ya wao mazingira rahisi ya wao kupata hizi leseni. Lakini kama mazingira yao ni magumu kama hivi, njoo kesho, ama kuna zile gharama zinakuwa kubwa zaidi kupata leseni, inampa sababu ya yeye ku
Na ndio maana nasema hata bungeni wanapopigia kelele kuhusiana na kwamba kumekuwa na ongezeko za ajali, huenda wakilasimisha vizuri wakaweka mazingira mazuri ya hawa watu kufahamika ajira zao za kuendesha bodaboda, huenda tukapunguza kwa namna fulani, kwa sababu watakuwa wanatambulika.
Yes. Ndio.
Hata trafiki akimkamata anavyo vithibitisho kwamba yeye ni dereva.
Kabisa. Kuna taarifa nyingine hapa, kanisa laeleza aina ya maziko ya Askofu Bundala, tumeiona pia kwenye taarifa zetu. Othman asema umefika wakati Zanzibar ijiamulie yenyewe. TAKUKURU yajitosa tuhuma za rushwa watendaji kule Arusha. Lakini sasa tukiachana Mwananchi, tuangalie gazeti la Nipashe.
Gazeti la Nipashe yenyewe nasema mapendekezo Chadema tume huru, ni kikao kinachoendelea huko Chadema. Lakini pia tunaona askofu aliyedaiwa kujinyonga kuzikwa kwa taratibu za kanisa. Lakini pia Sumaye aibua shangwe vigelegele mkutano mkuu wa 29 wa wanahisa wa benki ya CRDB.
Ni moja ya taarifa ambayo pia tumeiona kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Majaliwa aagiza takwimu za sensa 2022 zitumike kutekeleza afua za wanawake. Lakini jeshi lazuia majaribio kuipindua serikali DRC. Na Susan Kunambi huyu amrithi Jokate kiti cha katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake CCM.
Haya, tukiachana na Nipashe tuangalie gazeti lingine tuone taarifa kubwa baada ya hiyo. Habari Leo inaandika Majaliwa asema wanawake tumieni fursa kidijiti. Maziko ya askofu aliyejinyonga yasubiri uchunguzi. Kanisa la fungwa siku 40, waumini waombwa kuombea watumishi wa Mungu. Bado ni kizungumkuti, bado ni utata kuhusu kifo cha baba askofu. Canada yatenga bilioni 38 miradi ya wanawake na vijana. Nape awapongeza Sungura na Balile uongozi Afrika. Wakumbuka Ernest Sungura huyu ni katibu mtendaji wa baraza la habari nchini MCT, amechaguliwa kuwa kwa nafasi hiyo kwa bara zima la Afrika, mabaraza huru.
La Afrika.
Yeye anaongoza mabaraza huru ya habari Afrika.
Afrika.
Kwa ni jambo kubwa kweli kweli. Elimu ya juu kuanza kupokea fedha za kujikimu leo, na meli ya MV Clarias ya zama ziwa Victoria. CCM yateua mgombea ubunge kule Kwahani, vile vile imeteua katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake UWT. Tukiachana Habari Leo, sasa tutazame gazeti la Majira
Gazeti la Majira lenyewe linasema michango ya kumnunulia Lissu gari yamiminika. Tunafahamu ameshakabidhiwa gari yake ambayo alipata nayo tunasema madhira ya kupigwa risasi
ya madhila yale ya Septemba 7, 2017 ambapo alipigwa risasi, gari yake ilipigwa risasi 32, 17 zikiingia katika 16 zikiingia katika mwili wake.
kwenye mwili wake
Nilikuwa najaribu kuangalia rekodi, inawezekana ikaingia kwenye rekodi ya Guinness ama rekodi nyingine kubwa. Sidhani kama kuna binadamu ambaye risasi 16 zimewahi kuingia kwenye mwili wake na mpaka sasa hivi yuko ana survive, anaishi.
Na akapona.
Kwa hiyo sasa kuna wengine walikuwa wanatoa ushauri kwamba unajua awali kulikuwa kuna wazo la kwenda kuitengeneza hiyo gari, lakini kuna wengine wakatoa ushauri kwamba kwa nini gari isibaki kama kumbukumbu, kwamba hiyo ni historia, kwamba yani libaki hivyo hivyo, liwekwe tu sehemu
Ni kweli kabisa. Kumbukumbu. Kwa hiyo michango ichangwe, lakini anunuliwe gari jipya.
na nunue gari jipya na sio kulitengeneza lile ambalo, na hiyo ndio imekuwa mantiki
Na niliona pia alikuwa anadai plate namba yake kwamba ameshaiona inatumika na anataka irejeshwe.
kwamba kuna watu wanaitumia
Lakini pia kuna taarifa hapa inasema Majaliwa aimiza matumizi takwimu taarifa za sensa, lakini TANAPA yajichimbia Kagera kutoa elimu. Lakini pia tunaona Ethiopia yafungua njia ujenzi wa ubalozi Dodoma. Wanaona kati ya balozi ambazo zimepata nafasi ya kuelekea Dodoma kuweka makazi ni Ethiopia pia.
Yes.
Lakini Burundi kuendelea kuleta wagonjwa kutoka
Kuleta, yes. Hapa JKCI.
JKCI kwenye taasisi hii ya moyo JKCI. Tumeona nchi nyingi za Afrika, hasa East Africa, wamekuwa wakitumia sana hospitali hii, taasisi hii kwa ajili ya kutibu wagonjwa wao.
Ndio. Yes.
Hii ni taarifa ambazo zipo kwenye gazeti hili la Majira.
Haya, tumalizie sasa na gazeti la Uhuru ambalo kubwa wanaandika Jokate apata mrithi UWT, Majaliwa asema tumieni takwimu za sensa kuwezesha wanawake, lakini pia ziko taarifa nyingine kemkem ambazo tutazipata hapo katika gazeti la Uhuru, na tukamilishe na taarifa hizo.